Vipi Mnyamwezi wa Revolution Media Dzaleka? Tumetembelea Psycho Pixel Photos hapa kambini Dzaleka na tutaongea na yeye manager au mwanzilishi au mbeba maono au CEO wa shirika hili au company hii ya kushika mapicha iitwayo Psycho Pixel Photos. Habari za saizi kiongozi?
Salama.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu.
Vipi kazi inasemaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Kazi inaenda sawa? Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Morisho aka Santos Volvo.
Ukimaanisha kwamba walio wengi wanakujua au wakipenda wanaweza kukuita Volvo.
Ya, Volvo.
Ulipata mawazo haya ya kuanza kampani hii ya Psycho Pixel Photos mnamo mwaka gani?
Ya, idea sio nilitaka idea. Niko na picha yangu inaitwa E Graphic. Nilikuwa na idea na hiyo idea ilikuwa after form 4 tuka graduate tukaona tafanya kitu gani? Leta idea pale, idea iko sawa as long as atakuwa kitu ya kujibase yako, so photography inaweza kusaidia.
Tofauti na mawazo haya ya kutengeneza mapicha, je, wewe kama wewe, kwa sababu kwa jinsi unavyoongea unasema ya kwamba wewe ulitembelea kwa mawazo ya mtu mwingine au ya AD. Je, wewe kama wewe ulikuwa unapanga ukimaliza masomo utasimamia nini au utafanya nini?
I'm a footballer. Yeah, nilikuwa busy sana na football sana sana.
Ulikuwa unawaza ya kwamba ukimaliza masomo utaendelea na mpira.
Ya, na mpira. Lakini kiona mpira mkambi hailipi. Ona hapana. Acha ni base kwa photography.
Wakati alipokupa mawazo haya ya kushika picha au ya kufungua kitengo cha kushika picha au company ya kushika picha, je, ni nini kilichokusukuma mpaka kumsupport?
Okay. Sasa kisi nilikwambia, niliwaza na mimi ukiangalia yes, this one can help. Because ukiangalia tumikia mtu mwingine kwa kisawa. Kwa hiyo mnafuata tupikie hapo, unajua franga zikitoka ni franga fulani, zinaingia ni franga fulani. Yeah. Okay, ukiangalia hii idea iko tu sawa.
Uliona idea ni nzuri kwa labda niulize ya kwamba uliona idea ni nzuri, lakini unaweza ukaingia kwenye game na kwenye game ukakuta watu wengine ambao wameshakuwa na labda niseme ambao ndani ya kazi ile. Kama kambini humu tunamjua Levi, tunamjua VMP, tunamjua Casa Pro. Je, ni amkushtushwa na hao watu kusema ya kwamba watawachukua watu au watakuwa na watu wengi?
Hapana, sikuogopa. Kitu kingine kinipatia nguvu. Ukiangalia kila mtu yuko na utendaji kazi wake. Inaweza kuwa na hiki, inaweza kuwa na hiki, inaweza kuwa na hiki, inaweza kuwa na hiki. Lakini nikiona kitu kia tofauti, nitakuwa tofauti na watu wengine. Hivyo ndio nilijivunia. Being creative in business na inakuwa kitu ya maana sana.
Being creative. Asante sana. Ukipenda kumaanisha kwamba nyinyi mnakuwa na mbinu nyingine mpya mpya mnazozifanya.
Tofauti. Yeah.
Kwa kuanza kazi inaomba akili iwepo, na akili inaweza ikawepo, lakini kama hamna fedha kwenye uanzilishi wa kitu hicho, mawazo hayo yamekuwa yanaweza yakafa. Je, ni pesa ngapi au ni nani aliyekusapoti kwa kuanzisha kazi hii?
Lazima hakuna.
Hakuna.
Ni si gisi wili gisi kwa pale ndio tunafanya.
Labda nikirudi nyuma, ulisema ya kwamba mawazo haya uliyapata wakati ukiwa shuleni. Je, hizi pesa ulizipata kwa njia gani?
Yeah.
Kwa sababu kwa siku hizi tunasikia kwamba vijana wengi wanatembelea kwenye mambo mengine, si unajua, lakini tunaachia hapo.
Wanakatika miuno.
Nina matumaini ya kwamba muda huo ulikuwa shuleni. Je, pesa hizi ulizipataje pajaje?
Yeah. Okay, mimi nasema nakuwa run ma small business za online, kwa kama business ya USDT unarangua, unauzisha mambo kama na sasa nikakuta mwenzangu naye kumbe ndio business afanya nini? Anafanya. Kwa hiyo kwa kweli tunafanya tuna combine business, tukaifanya business tukamaliza, ndio tukaingia mambo ya kufanya budgeting au kutengeneza vifaa vya photography.
Kwa kufanya photography au kununua vifaa vya kuanza kazi hii ili kugharimu au iliwagharimu pesa ngapi?
Ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi.
Kwa kiwango?
Siwezi nikataja kiwango. Ila ni pesa ndefu sana.
Je, inaweza ikafika milioni 1 au milioni 2?
Ni ndogo sana.
Ni ndogo sana.
Ya. Hata kota haifiki.
Hata kote haifiki. Kwa kazi hii ya picha, nina matumaini ya kwamba wakati tulikuwa tujapata mawazo ya kuwatembelea, tukitembea tulikuwa tukisikia hata watoto wadogo wanasema kwamba tunaenda kwenye Psycho Pixel Unakuta hata wazee ambao hawana meno tena au hawana uwezo wa kutembea nao pia wanasema tunaenda kwenye Psycho Pixel. Je, ni nini ambacho mmekuja nacho au ni dawa gani mliokuja nayo kwa kuteka watu ili wawe washabiki wenu au wawe wateja wenu?
Yeah, hata sio au ng'ambo ya dawa. Unaweza kuwa na dawa lakini haujui kufanya yaani ile kazi haujui kuifanya vizuri. Lazima tu hapa sisi tunakuwa service ya mzuri. Ukileta oda yako tunakupatia kwa muda na tunafanya good quality. Hiyo unataka yaani wewe pia unapendaga. Ndio maana unakuta watu wengine wanasema hapana, mimi nachagua tu yangu Psycho Pixels unakwenda nitoa pia mapicha yangu ya birthday au shooting ya mariage ya sasa vile hivi.
Kwa hali ya kupekua pekua na kufuatilia, nimekuja kuona ya kwamba wa photographers, wa videographers, washonaji wa nguo na wafundi au niseme wafundi cherehani na watu wengine ndio waongo wakubwa. Je, mtu akija akipiga picha hapa, mnatoa picha kwa miezi mingapi au kwa wiki ngapi?
Sie tunafanyaga after 2 days. Yeah, unaweza
Je, ni kweli kabisa?
hata mafans wangu wanajua. Wanajua inakuwa ni after 2 days na ikiwa inahitajika sana hata hiyo siku unaweza ukabeba.
Kweli?
Yeah.
Asante sana. Je, kwa picha moja mnaishika kwa elfu ngapi au kwa shilingi ngapi?
Ni 2000 tu Malawi kwacha.
2000 Malawi kwacha.
Yeah.
Labda niulize, kwenye kazi mnayoifanya umeshatumika na watu wangapi wakubwa nchini Malawi humu na watu ambao wana jina?
Okay. Studio yangu haijakuwa na muda sana au studio yetu haijakuwa na muda sana.
Labda tuulize kwanza, kwa jinsi umesema mwenyewe haijawa na muda. Kwa sasa hivi Psycho Pixel ina miaka mingapi?
Ikifika mwezi wa tatu tutafunga mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Na mawazo haya mliyapata mnamo mwaka gani?
Kwa mwaka wa 2024 mwisho mwisho hivi.
Mwisho mwisho. Sasa turudi tena kwenye pointi yetu ya kusema kwamba watu wakubwa au wasanii au watu wengine maarufu walio na majina. Je, ni watu wangapi? Je, kuna mtu mmoja au wawili?
No, hatujapata collaboration yote ya nje. Yeah.
Na mtu akihitaji labda kuwakodi kufanya kazi, je, kuna utaratibu gani ambao unafuatwa kwa ajili ya kufanya kazi hii?
Yeah, sie tunakuwa na page yetu ya Facebook. Yeah, ukitembea tu Psycho Pixels Photos utakuta kule manani ma details hizi ziko au unaweza ukabook je au yeah, kila kitu unaweza kukuta kule.
Na matumaini ya kwamba nitatembelea page yenu ya Psycho Pixel ili niangalie, kwa sababu na mimi pia nitahitaji ni wabook ili niangalie kazi yenu kwa ufasaha zaidi. Labda niwe na swali kufatana na gumzo inayoendelea kutokea kambini Dzaleka, wamama, wasichana na vijana pia wanakuwa hawafanyi kazi, lakini wanakuwa wanapata pesa kwa njia tofauti. Na matumaini hapa nyuma kuna kitu ulichokisema hapa. Je, una wazazi hapa kambini Dzaleka au namna gani?
Yeah, na wazazi.
Una wazazi. Je, wakati ulipopata mawazo haya walikusapoti au walifanya namna gani?
Yeah, mzazi siku zote ni mtu mwenye anapeleka mtoto wake aendelee mbele. Kwa hiyo wengi wengi wengi.
Sio kila mzazi anaweza akasapoti kila mawazo.
Inategemea na mawazo ambayo unataka ku like kitu ambacho unataka kukifanya. Kama vile mimi hapa nikaa malalamiko kwa mzazi akasema ya ni kazi nzuri. Ya, kwa hiyo kidogo hiki unaweza fanya hivi, nafanya hivi.
Alikusapoti pia kwa kifedha. Asante sana. Je, labda niulize kwa wiki mnaweza mkaingiza pesa ngapi au mnaingizaga pesa ngapi?
Ni pesa tu za kutosha. Yeah.
Kama vile 4,000 za kutosha.
Ni za kutosha tu. Yeah.
Asante sana. Nina matumaini ya kwamba hii kazi unaifanya kuna hakuwezi kukakosa chimbuko, kwa sababu wanasema ya kwamba kila kitu kinatokea wakati kunapokuwa mwanzo. Je, ni nani aliyekufunza kazi hii?
Okay, ninasema hakuna mtu alinitiaga like chini like hiyo afanyaga hivi, lakini nilikuwa naangalia tu kwa jamaa wangu fulani like anatumika ku Nation Photos, anaitwa Josh Ibrahim. Yeah. Kwa nikimwangalia pale, jamaa vitu hivi hivi, naanza angalia angalia nasema yes. I think hiki kitu naweza kiwa. Sikupimaga au sikuwahi kumwambia kama hiki kitu nakipendaga, no. But si hiyo kipindi tunapata hiyo idea sasa, si na huyo jamaa wangu mdogo wangu AD.
Na yeye pia ana skills, iko experience mu vitu ya editing kwa alikuwa ni graphic designer na ni graphic designer hadi sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana siku yani like sikuchukua muda sana kujua mambo ya photography.
Mhm.
Yeah.
Je, auoni ya kwamba huyo rafiki yako ulisema Josh, huyo rafiki yako akisikia kwamba na wewe pia umeanza mawazo ya kufungua, je, auoni kama utamkwaza au utakuwa na hali ya kumkera kwa sababu umepitia kwenye mawazo yake na labda na yeye pia alikuwa akifanya kwa sababu ni marafiki?
Josh.
Je, hautaona ya kwamba kuna hali ya ukiukaji hapo?
Mimi nachoamini, kwa mtu kufanya business labda nikupi kwa mwingine mtu kwanza.
Mhm.
Kila kitu basema kila kitu kitu kafanya sasa kilikuwa ni zamani, sisi zamani kilikuwa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi sioni kama kunaweza kuwa na kitu kile kinaweza kufanya asirike because ni mwanzo, ni maisha, sisi tuko naishi, inabidi tufanye kitu tupate hiki, tufanye kitu tupate hiki.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yeah.
Mhm. Kwa huyo rafiki yako ambaye mlianza naye mawazo, je, siku moja akisimama na kusema ya kwamba haya mawazo ni ya kwangu na vitu hivi nitavichukua, wewe unaweza ukajisikia namna gani?
Mimi sidhani kama inaweza katokea.
Unasema ya kwamba auzani kama inaweza ikatokea, lakini tunajua ya kwamba wanandoa wanapofunga ndoa wanasema ya kwamba nitakaa naye katika shida na raha, na wanavaa pete. Tukirudi nyuma, tukiingia kwenye mambo ya burudani, tunajua kwamba tukifika nchini Tanzania hapo kuna kundi liitwalo Yamoto Band. Yamoto Band waliachana kufuatana na shida kidogo tu ambayo tunaisema ya kwamba pesa ndio ambayo iliwavuruga kidogo, na tukiangalia kwamba pia tuna Wasafi. Wasafi kulikuwa Konde Boy, kulikuwa Rayvanny, kulikuwa Lavalava na wengineo, lakini kama waliachana ni kitu kile kile tu, kwa sababu ukiangalia umesema ya kwamba kwa wiki mnapata pesa. Je, pesa hizo mnazigawanya kiukweli? Na kama unasema kwamba hamtafikia kutengana, je, mnaona kwamba nyinyi ni zaidi au mko kamili au mmekamilika kwa kitu chochote kile?
Sie tuko strong enough.
Mhm.
Tuko bond ambayo imejiunga vizuri. Kwa hiyo sidhani kama itatokea. Na ni idea tu, alileta idea, tukachangia hiyo pesa, tukafungua kazi.
Mhm. Kiongozi, una watu wakihitaji kukupata, wale mafans wako au watu wanaofika hapa kushikwa picha, wanaweza wakawapata au wanaweza wakawatafuta kwenye akaunti gani?
Yeah, akaunti ziko nyingi. Kuna akaunti ya TikTok, kuna akaunti ya Facebook na kuna akaunti ya Instagram.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakienda kwenye hizo platform za kutukuta.
Watawakuta kama nani au wapi?
Seiko Pixels Photos Malawi.
Mhm. Nina matumaini ya kwamba unatumika kwenye Seiko Pixel Photos, wewe kama mfanyakazi au kama meneja. Je, wakihitaji sasa ukutafuta wewe kama wewe, wanaweza kukupata kwa njia gani?
Process wanazijua, tunafanya tukipost picture tunatia na namba zote pale, namba yangu na majamaa wangu wawili.
Mhm.
Yeah.
Asante sana. Mtazamaji wa Revolution Media, tulikuwa naye meneja au msimamizi wa kazi.
Mimi sio manager.
Wewe ni nani basi?
Okay, hapo kwenye kampuni yetu kuna manager.
Okay, sasa wewe ni nani?
Mimi ni Volvo.
Wewe ni mbeba maono. Wewe ni mbeba maono. Wacha tuko naye mbeba maono wa shirika au kitengo cha kushika picha akiitwacho Psycho Pixel Photos, na yeye pia aliongelea mengi.
Okay.
Amesema ya kwamba wakati unahitaji kusimama lazima uwe na maono na lazima uangalie mbele. Uko nami mtangazaji wako S Wilonja, nyuma ya kamera ni Kwibe Boy. Usikose kulike, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata yaliyo mengi. Together.